Karibuni wandugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku 1, mahali popote tunawasalimu na tunasema leo tunakuja na habari zisizokuwa nzuri sana, matengano ya wazalendo. Wandugu wasikilizaji, hawa wahasi wanazidi kufanya siasa ya hali ya juu na wanatoa mamilioni za dola ili kugawa hawa wazalendo wasio umoja, sababu wanasema matengano ni udhaifu na umoja ni nguvu. Wanapenda wavunje ile umoja ili matengano yapate kuingia na wao wapate kupenya na kufikisha lengo lao. Na wanazaidi wanatuita sisi Wakongomani ni vichuchu, maana mara tunachukua maazimio bila kuwaza. Tunapenda kuwajulisha kwamba kuondoka kwa Mheshimiwa Amuri William Yakutumba kutoka tarafani Fizi na kuingia tarafa la Uvira baada ya waasi kuachililia mji huu, walipatana vizuri sana na Mheshimiwa Jemadari Ngoma Nzito ili waingilie wote wazalendo kwa umoja kwa shindo kubwa. Lakini Mheshimiwa Ngoma Nzito hakusikia yale ambao Mheshimiwa William Yakutumba aliyoyasema, akapita usiku usiku na wakati wako wanamsubiri, na akaingia Uvira peke yake bila wazalendo wengine. Akapokelewa pale Kamvimvira, msamahani pale Kalamabenge, na kwenda Mlongwe na kukaa. Baada ya masaa ndipo Mheshimiwa Amuri William Yakutumba aliingia na shindo kubwa. Mnapoona hapo panakuwa karibu yake upande wa mkono wa kuume utakutanisha ni Jemadari Makanaki aliyekuwa pale katikati ya Makanaki na Mheshimiwa Rene Itongwa anayevaa kofia nyekundu ni Naluvumbu, na anayekuwa upande wa pili wa Mheshimiwa Amuri William Yakutumba anakuwa hapo na Dalton na wengine. Hapo ni pale panaitwa Por ya Kalundu. Yaani siasa ilianza pitika mbele na hatuwezi kurudilia yaliyopita. Lakini tunapenda kuonesha kwamba mpango huu ambao wandugu wanatafuta kuingia ndani ni kuleta matengano. Nitawapa mfano moja. Wakati misaada inatoka kwa Wabembe ulimwenguni mzima, wanatuma misaada kwa Radio Ngyoku. Na Radio Ngyoku anapopokea hiyo misaada hatenganishe watu, hakuna ubaguzi. Anaita na FABB ya Mheshimiwa Ngoma Nzito na makundi yote ya wazalendo wanapokea chakula, wanagawa jinsi ilivyo. Tunakuwa hata na mavideo. Lakini misaada ikitoka kwa wandugu wa Fuliru ambao wako ulimwenguni, ikifika kwa FABB hawagabulaki. Hakuja kuwa msaada wowote wa wandugu walio Wafuliru wanatumia Wabembe. Hakuja kuwa msaada wowote ambao FABB anaweza sema tunapata msaada njoo tugabule. Hapana. Lakini sisi tukipata misaada, ni kusema Radio Ngyoku ikipata msaada tunaletea na FABB ya Mheshimiwa Ngoma Nzito, FABB ya Mheshimiwa Asani, tunaletea kundi ya Kakobanya ambaye ni Munyindu, tunaleta kwa Bakwini Sierra, kwa Bamedi na vikundi vyote vilivyo tarafani Fizi na Itombwe. Radio Ngyoku haina ubaguzi, inaleta mchango, inaleta msaada. Na ni hapo tulianza kugundua siasa isiyokuwa mzuri kwa wandugu zetu. Lakini tunapenda kuwaonya ya kwamba tunapojitenganisha, tunapojigawa, tunaingiza udhaifu na adui atapata njia. Wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku mahali popote mlipo, address ya wazalendo ambao wanasimamisha leo, anwani ambao wanasimamisha leo ni hizo kabila ine. Tuna kabila Wabembe, tuna kabila ya Wavira njoba Makanaki, tunakuwa na kabila ya Banyindu njo kabila ile ya Mheshimiwa Kakobanya, tunakuwa na Bafuliru ambao makundi ni nyingi pamoja na Ngoma Nzito. Wa ndugu zangu, Tulizuia adui na lengo ni moja, wasitunyang'anye udongo. Kwa nini tuingie kwenye mamadaraka ambao tunatafuta kugawa macoordination? Na kama nyinyi Uvira munatafuta mufanye coordination yenu binafsi, isiwe kwa kutengana. Mheshimiwa Ngoma Nzito, ninajua katika uzalendo wako unatumika sana tarafani Fizi, na Fizi na kupokea, na Fizi haina ubaguzi. Angalao kunaweza kuwa vituko vilivyofanyika, lakini mpaka leo ungali tarafani Fizi, na ujue ya kwamba kuna watoto wa Fuliru ambao walikufa sababu ya udongo wa Kongo, ambao walikufa sababu ya udongo wa Fizi, ambao walikufa sababu ya udongo wa Kivu, na kuna watoto wa Wabembe ambao walikufa mtarafa la Uvira kwa ajili ya kukomboa Uvira, kwa ajili ya kukomboa Kivu. Ni kusoma sote tuna lengo moja la kusaka adui jemadari Ngoma Nzito. Na kusi baba, tusifie madaraka. Uko muhubiri mzuri sana. William Yakutumba ni muhubiri mzuri sana. Nyinyi nyote munamuomba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mokozi. Shetani gani anatafuta kuwagawa nyinyi ambao munaabudu Mungu moja? Muko watumishi wa Mungu, munaingia kizalendo na muingie sasa kumatengano. Na katika kitabu cha Yohana sura 10 wanasema shetani alikuja kwa kugawa. Kwa nini nyinyi watumishi wa Mungu hiyo andiko la Yohana 10 mstari wa 10 ipate kutimia ndani mwenu? Shetani alikuja kwa kugawa. Mahali ambapo panakuwa kugawanika panakuwa vifo. Na kusi jemadari, tusifie madaraka, lakini tuangalie malengo. Tuangalie malengo ya uzalendo. Tuangalie malengo ya uzalendo. Leo sote tunakuwa na furaha zaidi ya kuona watu wanarudia Uvira, na tunaweza kuwa na furaha ya kuzidi kuona watu wanarudia Bukavu. Na tegemeo la Kongo leo ni wazalendo. Lakini adui anapitia mbinu sana, na hizo mbinu ni vitu viwili, na MONUSCO na yeye anachangia kwa kupenda kuwagawa, kwa kuwapropose, sababu sisi Wakongomani tunapendaka madaraka sana, tunapenda cheo sana, sababu kwa wazalendo wote, makundi yote ya wazalendo ulimwenguni, hakukuwake colonel, hakukuwake major, hakukuwake capitaine, hakukuwake sergeant, hakukuwake lieutenant. Pete moya yenye inajulikana mu bazalendo bote ni general tu, yani après general hakuna pete ingine. Banaweza sema huyu iko komanda batayo, wanaweza sema ule iko chef de secteur, nani banamuitaka kama komanda de secteur kama nini, hana pete, ni jina tu, ni fonction. Ile madaraka inatuingiza sisi katika hali ya kupoteza malengo ya uzalendo. Mwangalie President Traoré, c'est un capitaine. Mwangalie vitu venye iko nafanya. Hajajiita mbo hivi ninakuwa president, njo mimi nakuwa general, njo mimi nakuwa marechal, njo mimi nakuwa colonel. Anabakia na ile pete yake ya capitaine. Kwa nini sisi wazalendo tuinuke mu mapete za juu na wakati kazi ambayo inahitajika kufanyika kwa ajili ya Kongo yetu tunaanza ishindwa? Hatujakomboa Bukavu, hatujakomboa Goma, tunaanza sisi kwa sisi kufia macoordination. Wa ndugu wasikilizaji, na zaidi wazalendo ambao wako ulimwenguni mzima, adui anaweza kutuweza, adui anaweza rudia Uvira tena. Si kosa ya gouvernement, itakuwa sasa kosa ya wazalendo. Adui anaweza rudia Uvira, kosa ya wazalendo, sababu siasa ambao adui anatumia huyu bafanye coordination ingine na wasensibilize wengine, wajiopose na wengine. Sasa wakati ya front ya vita, coordination gani yenye itacoordonner ile operation? Munajuaka bien kama Banyarwanda banazo kucorrompre sana mu état major general kwa kutuma ba généraux benye biko mu malengo yabo mu territoire ya Uvira.
Wakati Chivira alifanya maneno mwingine wenye batatuma banaweza kucorrompre même 500,000 ku batu benye biko Kinshasa, batie mtu wao pala kuye juu atimize malengo yao. Wandugu wasikilizaji, hatari tulio nayo kwa sasa, wazalendo wanatafuta kuingiza adui sababu ya kutaka madaraka na uongozi, na pesa zinaanza tembea. Pole poleni sana. Basi tunapenda kuwasihi wazalendo wote wanaonifuata kwa makini, tutafute amani, jinsi Biblia inasema tutafute amani na watu wote, tusiingie katika matengano. Adui alishasukuma pesa, tunafuatilia zile piste zote gisi ziko zinaanza onesha dalili ya kwamba tayari njia ya kushikwa Uvira itakuwa na itakuwa udhaifu ya wazalendo. Kwa nini hatujafika hata Kamanyola, macoordination zianze? Na ni ile ambao mjomba wangu Makanaki alikuwa kanasemaka maréunion zinapita basoda bakwake bya maréunion na mamaréunion, hata ile kwenda kule ku gouvernorat kila mara maréunion na gouverneur maréunion na hivi ile réunion ni kuwaletea udhaifu. Muwe na lengo ya kusaga adui pahali ya kwanza kuingia kusiasa. Sisi tulishaona yaliyo mbele, Uvira itashikwa kama wazalendo wanaingia katika matengano. Na ile ya kwanza kugawa, wakati wa vita vilikuwa Kamanyola, kuna watu waliosimama muplaine ya Ruzizi kusema Yakutumba aende kupigana kwao, atuachie sisi watoto wa Uvira. Lakini wakati adui alikuja, walijikuta wengine wako mtarafa la Fizi. Lakini tarafa la Fizi hawakusema kila mtu apigane kwao. Hakuna siku Fizi washaka sema Ngoma Nzito arudie kwao Uvira, hakuna. Tunamchukua ni Mkongomani na lengo letu ni kusaga adui. Kwa hiyo Wakongomani wote, watoto wa Sud Kivu na watoto wa Sud Sud, tuwe na umoja, tuwe na upendo kwa kusaka adui. Asante.